Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ai, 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 watu wameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale wazee na waheshimu, nyinyi ni watu wa maana, waheshimiwa, very important person. Kuna viti vyenu hapa, mkuje mketi chini. Wamama wale ambao wamesimama pale, Asha, mko wapi? Si mchukue wageni wale mwalete kwa viti jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nachukua wageni mnawaleta kwa viti kwa sababu wageni wao ni wageni wa ajabu. Naomba uniwekee hiyo vitu, tusimame tuombe, alafu ndio tuweze kuanza mafundisho ya jioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame tuombe tuweze kupata neno la jioni. Tusimame. Tusimame. Tusimame, tusimame. Niongezee sauti kidogo ya huo wimbo. Oh, I give you glory, I give you glory and honor. Oh, nakupa sifa, nakupa sifa na heshima, nakupa sifa. Baba, tunakuinua jioni ya leo. Wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Tunapoingia katika neno lako, tunaomba utuongoze. Watoto wako wahudumie kulingana na mapenzi yako. Roho wako akawafungue macho ya rohoni, wakaweza kuona maandiko yako jinsi yalivyo. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuketi. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kijana wa kamera.
Hii kitu unazungusha huku, unazungusha ukiangalia pale nikihubiri, usi kazi yako si kuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tunaitwa digital. Wakati Uhuru Kenyatta alifunga nyumba, sababu kanisa haikufungwa. Ambia jirani kanisa haikufungwa. Hakuna mtu ana uwezo ya kufunga kanisa kwa sababu hakuna mtu wa duniani alianzisha. Haleluya. So hakuna mtu ana uwezo wa kufunga kanisa. Kwa sababu mwenye kanisa yeye alianzisha na akasema ya kwamba hata jehanamu kwenyewe, the gates of hell will never prevail the church. So wakati alipofanya namna hiyo, tulifundishwa kuenda kwa mtandao. Haleluya. Tukaanza church za online. Sasa hizi unapochukua, tuko na page ya kanisa, tunahudumia watu pale. Tuko na wengine wanatuangalia wakiwa mbali kule Tanzania, wengine wanatuangalia kwa mbali nje ya nchi, wengine wako ndani ya nchi. Hivyo basi ni vizuri kumakinika na hii department ya media. Department ya media inahitaji watu. Department ya wazee wa kanisa inahitaji watu. Hii kanisa unaona haina wazee. Sijui kama mmegundua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazee, kama uko hapa unakaribishwa. Mshike steering. Tuko.
Na miezi 5 peke yake tulipoingia hapa. Only 5 months. Bwana Yesu asifiwe. Only how many months? Yeah. So tunaendelea na gurudumu ya huduma mpaka Mungu atupeleke kiwango kingine. Naomba muziki huo uende chini kidogo. Tuende moja kwa moja kitabu cha Yohana 4 mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana 4 mstari ni wa kwanza. Kitabu cha Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza. Sikiza. Na leo unipatie masikio kwa sababu sizungumzi mambo mengi sana. Kwa sababu jana nilizungumza mambo mengi. Leo nataka nizungumze mambo machache. Yohana 4 mstari wa kwanza. Kwa wale ambao hawanijui, labda ni wageni siku ya leo ndio yenu ya kwanza, kwa majina yangu naitwa Apostle Dan. Apostle Dan ndiye lead pastor wa kanisa la GCC, inamaanisha Grace Believers Fellowship, ambayo inaitwa GCC City Church under GCC cover, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea neno la msalaba. Sisi tunahubiri kuhusu Kristo kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Hiyo mambo mengine unasikiaga na watu hatuko, kwa sababu hiyo sio ile literature. Mission ya Mungu ni moja, enda ukaokoe wanadamu kwa njia ya neno. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mengine unasikiaga na watu, mimi nimepewa huduma ya nini ya nini. Mission ya Mungu ni moja. Kwa huduma yako yote unayofanya lazima iende na hiyo mission. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe umeitwa kwa ajili ya kuleta watu kwa Kristo kwa njia ya huduma yako. Na hiyo huduma si yako, ni kipawa umepewa kwa kanisa. So tuko hapo kwa ajili ya hiyo. Na pia unaweza tupata SBS Radio 94.4 kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Niko pale kwa redio kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Mnasikiza vile inasema? Na kuwabatiza. Ni nani alisikia? Nataka tusome polepole. Yohana 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Kulikuwa na shida ya huduma mbili hapa. Nani anafanya wanafunzi wengi? Yesu kuliko nani? Yohana. Tuende kazi tusikie kuliendaje. Na Yohana wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Mbili. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Hii habari ya kusikia si nzuri. Unajua walisikia, Mafarisayo walisikia Yesu anabatiza, lakini Yesu hakufanya nini? Hakubatiza. Ukisikia siasa huja kwa jina eti umeambiwa, eti nasikia, hivyo ndivyo umbea huwa unaanza. Ukisikia mtu anakuambia eti nimesikia, eti nimeambiwa, eti ni mtu anashuku anataka kukuletea umbea. Sema mimi si wa umbea. Kuja mwambie, ambie jirani yako ukitaka kuja, kuja straight. Niambie umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema eti nimesikia. So naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Na siku ya leo topic yetu ni nipe maji ninywe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, nipe maji ninywe wewe. Maji ni aina nyingi, kuna ya sukari, kuna ya chumvi, kuna ya mineral water, kuna ya bamba water. Haleluya. So maji ni aina nyingi. Lakini hapa Yesu amekuja, number 1, maandiko imesema alikuwa amechoka. Kama Yesu amechoka, wewe ni nani usikose kucheka?
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka Yesu hakuchoka kwa sababu alikuwa ameenda kulima. Yesu amechoka kwa sababu alikuwa anafanya huduma. Wewe umechoka kwa sababu ya kufanya kazi zako, hata si ya Mungu, na hata huwezi kupata kwenda kanisani kwa sababu umechoka kwa ajili ya kazi zako. Na Yesu amechoka kwa ajili ya huduma na anaendelea na huduma. Anapata mwanamke kisimani, anamwambia aise, si unipe maji ninyi. Wale wajanja wa Biblia wanasema Yesu akaanza kukatia yule mama. Unajua alikuwa hajaoa. Ama si niliwaambia jana? Niliwaambia jana ya kwamba Yesu alikuwa hajafanya nini? So wale wanaangalia sana mambo ya ubea wanasema Yesu alikuwa anakatia mwanamke pale kisimani saa 6. Unajua wanaume wakitaka kukatia wanawake wanawahidia mambo mengi ambayo haipo. Mimi unajua, unaelewa, niko na ndege na hata hajui ndege price yake ni gani. Halo.
Hello.
Yesu akamwambia mwanamke, sijaletwa na siasa nyingi, nimeletwa hapa na kiu. Akamwambia nipe maji ninywe. Alafu tusikie ikaendaje. Hebu sikiza na usikize kwa makini. Naomba ile speaker iangalishwe huku kidogo kwa ajili ya hii video. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo palikuwa akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Mstari wa 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Watu wengine wanafikiria Yesu alikuwa anafanya vitu bila treasurer. Kulikuwa na treasurer kwa hii kundi na walikuwa wameenda kununua chakula. So kila kanisa lazima iwe na local church, lazima iwe na order, lazima kuwe na nini ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka. Akamwambia, maandiko inasema ya kwamba walikuwa wameenda kutafuta chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji? Kutaka nini? Kutaka nini? Kutaka nini? Kutaka maji kwangu mimi nami ni mwanamke Msamaria. Nataka unisikize kwa makini. Unajua watu wanasomanga hizi aya bila kuangalia. Nataka uende nami polepole. Ukienda nami polepole utasoma kitu jioni ya leo. Sikiza. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi, Myahudi, underline, Myahudi, kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria, underline, Msamaria. Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Akina nani?
Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe. Akina nani?
Wayahudi.
Nataka tuende pole pole. Wayahudi walikuwa wanajiona wao wameokoka sana kuliko wale wengine. Wayahudi. Wewe mama, nazungumzia kuhusu Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walikuwa wanaona wao ndio wanaketi meza moja na Mungu. Na hivyo basi maandiko inasema ya kwamba wao walikuwa wanaitwa chosen generation, chosen nation. Hivyo basi walikuwa wanajiona wao ni wa juu sana. Na hivyo basi Msamaria alikuwa anaona yeye ni wa chini sana. Haleluya.
Amen.
Wayahudi na Wasamaria hawachangamani. Sikiza. Msamaria ilikuwa ni uzao wa mtu wa mataifa na Myahudi walikuwa wanazaa Msamaria. Sijui kama umenikamata. Myahudi na mtu wa mataifa ndio walikuwa wanazaa Msamaria. So alikuwa yeye si Myahudi na yeye sio nini? Si mtu wa mataifa. Akapewa jina Msamaria. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka twende na wewe pole pole. Sikiza. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua, adaraini kujua. Kama ungalijua ni nani anayekuomba maji, wewe ndiwe ungemwambia nipe maji ya uzima. Kimegeuka. Kimeibiwa. Halo. Kama ungalijua, shida ambayo tuko naye kanisani ni kutokujua. Maji inatoka kwa nani na ni nani anayepeana maji? Maji ya Yesu haiuzwi, ni bure. Umenikamata? Maji ya Yesu haifanyi nini? Juzi nilipokuwa ninatoka katika dini, mimi nilikuwa mchungaji wa kanisa la SDA for 7 years. Nilipokuwa ninajaribu kutoka nikiangalia ukweli wa Biblia mahali ulipo, niliingiaga siku moja kanisa ya mtu alikuwa anaitwa Helicopter Ministry. Siku hizi sijui alienda wapi. Na nikawa nimeenda na nikapata kwa mlango pale kuna maji imechorwa na picha. Maji inaitwa anointed water. Na si watu wana upumbavu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anointed water. And you buy it with a price. Mchungaji amepackage maji ambayo wewe unakunywa kwa mtungi nyumbani bure. Akaweka picha, akaileta kwa kanisa, akaiombea, ikasemekana imekuwa anointed. Na wewe kupata upako kutoka kwa ile maji unatoa 500 badala ya shilingi 25 ile ungenunua nayo kwa duka. So maji ya uzima haiuzwi bure, haiuzwi, ni bure. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria ya kwamba wewe ungelijua ni nani anayekuomba maji haya. Na hebu sikiza nisome kwa vile imeandikwa. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Underline yaliyo hai.
Maji.
Haleluya.
Amen.
Sio maji tu. Ambia jirani yako maji si maji.
Maji si maji.
Ambia, patia jirani yako high five, mwambie maji si maji.
Maji si maji.
Maji yaliyo hai. Wewe ushawahi patana na maji ambayo iko hai? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone ni nani alipatana na maji iko hai hapa. Nimeona watu watatu. Nataka kuona watu wanne. Ni nani ambaye watano? Maji yaliyo hai hapa. Wazee, hamjapata maji yaliyo hai mahali ikitembea? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba maji yaliyo hai ndiyo atakupatia, sio hii ya Yakobo. Aya hii imefundishwa sana kwa miaka mingi, hata inawezekana ndio ulihubiriwa ukaokoka, lakini leo nataka uisikize kwa njia nyingine. Haleluya.
Amen.
Kumbuka mwanamke amesema hivi ya kwamba wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria. Hii ina maana ya kwamba mwanamke Msamaria alikuwa anajua ya kwamba kuna Myahudi na kuna Msamaria na hawachangamani. Lakini Yesu amekuja akamwambia ya kwamba ungalijua ni nani anayekuomba maji na karama ya Mungu ni nini, wewe ndio ungelimuomba maji, yaye atakupa maji iliyo hai. The problem of the church, shida ya kanisa leo sio pesa, sio maombi na wala sio dhambi. Shida ya kanisa siku ya leo ni kutokujua. Yaani mwanamke Msamaria amekaa pamoja na Mungu ambaye anapeana uhai na yeye anadiscuss kuhusu maji ya duniani. Ni wewe upelekwe kwa meza ya president, Alafu badala uzungumuze vitu vya maana, unaanza kumwambia unataka bano. Nani ananipata nini inazungumzia? Yesu ni Mungu. Ana mwanamke hapa ambaye ana shida zake, ambaye yeye ndiye anapaswa kupewa uhai, lakini yeye anaanza kubargain kuhusu maji ya kuonekana. Kutokujua. Haleluya. Shida ya kutokujua ni mbaya kuliko kitu kingine duniani. Ukweli. Hivyo wapendwa, Mungu anatamani ujue ni nini ambayo amekufanyia, sio kile wewe utakachofanya. Unanipata? Unanipata? Huyu anataka kumpa maji, lakini Yesu kuna kitu ametayarisha tayari, anataka kumpa huyu, lakini yule mwanamke ndiye anataka kufanya kazi yake. Nataka kupa maji, itakuwaje? Kwanza hii maji yake anataka kumnyima kwa sababu hata yeye si Msamaria. Halo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie jirani yako high five, mwambie, je, unataka kunywa maji?
Je, unataka kunywa maji?
Mwambie leo ni siku ya kunywa maji iliyo hai.
Kunywa maji hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza, sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Hapa kuna maneno ilitokea. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? A dead man, mtu aliyekufa hawezi kucomprehend mambo ya rohoni. Mtu ambaye aliyekufa hawezi kuelewa mambo ya roho. Huyu na Nikodemu ni kitu kimoja. Nikodemu aliambiwa lazima uzaliwe mara ya pili ili uingie katika ufalme. Nikodemu kaanza kumwambia, nitarudije kwa ndani ya mama yangu nizaliwe mimi mzee? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu naye anaweza kuuliza kuhusu mitungi ya kuona. Hajui ya kwamba kuna kitu kingine kinazungumziwa zaidi ya mtungi. Ambia jirani kuna maji zaidi ya mtungi. Hii hauhitaji mtungi. Hii maji hauhitaji mtungi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ni mtungi inahitajika, ni ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu. Nani ambaye tunaendeshana pamoja hapa? Nani anaendeshana na mimi hapa? Kuna vilipuzi zinaenda kulipuka hapa chini. Sikiza, sikiza. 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 He, he, he. Hebu sikia. Yesu akajibu akamwambia, hapo tumesoma. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji ya uzima? Maji hayo yaliyo hai umeyapata wapi? Unajua wamama wanaongea na mwalimu, umeyapata wapi? Unaelewa sasa hata sura inaharibika kidogo. Umeyapata wapi maji hayo yaliyo hai? Kwa sababu anashangaa hiyo maji hiyo maji ya aina hii ambayo haina mtu, wewe hujabeba mtu, umeyapata wapi? Yeye anaanza kulinga, yangu ninayo hapa, mtungi ninayo, na tena niko na kamba refu. Wewe umeyapata wapi yako? Yaani madharau. Haleluya. Madharau. Wewe una nini? Ushawahi pata na mtu akamwambia wewe una nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia umeyapata wapi? Hakujua yeye ni kifo kinachotembea. Mtu analinga na ni kifo kinachotembea. Bwana Yesu asifiwe. Taona mtu anakulingia na yeye ni kifo kinachotembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anajiona anajua ati kuna mpaka kamba. Hai, hii mambo haihitaji kamba bwana. Ambia jirani hakuna kamba hapa.
Hakuna kamba hapa.
Kutokuelewa mambo ya kiroho ni mbaya kabisa. Sikiza, katika Agano la Kale walikuwa hawana roho ndani yao, hawangeelewa mambo ya rohoni kwa sababu walizaliwa kuelewa mambo ya kuona na kugusa na kunusa. Lakini Yesu alipokuja anatuletea uhai, uzima na kiongozi wa roho. Tunazaliwa na roho, ndio tunaanza kuona mambo ya rohoni ya maji mengine tofauti. Kuna lugha utazungumza na mtu Wewe umeokoka, huyu mwingine mkose kuelewana. Kwa mfano, maandiko inasema ya kwamba umebarikiwa na baraka zote. Kitabu cha Waefeso, andika ukasome nyumbani.
Mbili.
Kitabu cha Efeso 1, 1, 2, 3, 4 inasema ya kwamba umebarikiwa na baraka zote za rohoni ndani ya Kristo.
Hiyo mbili.
Mtu wa kuona atakuuliza, sasa wewe umebarikiwa. Umebarikiwa nini? Kwa sababu yeye anafikiria kuhusu vitu za kufanya nini? Kwa sababu baraka zimegeuzwa kutoka vya rohoni mpaka za kuonekana. Wewe unafikiria nyumba ni baraka? Wewe unafikiria kuwa na gari ni baraka? Na maybe uliibia mtu ukapora mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ambayo inazungumziwa hapa kama maji ya uzima ni uhai ambao unaotoka kwa Mungu mwenyewe, ambapo unapookoka unafufuliwa kutoka wafu wa roho kutojielewa, na unapatiwa uhai ndani ya Kristo bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii si mambo eti ya sarakasi. Kungekuwa ni leo, huyu mwanamke kwanza angetolewa pepo na hakuwa nayo. Anahitaji kujua, hahitaji hapa, hakuhitaji kutolewa pepo, anahitaji kufanya nini? Kujulishwa. Pigia Mungu makofi mazuri. Hapa kuna vitu vingine haihitaji kuomba, inahitaji knowledge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanipata. Nimekwambia jioni ya leo hata siendi sana, nataka nikupatie tu dokezo la maana. Sikiza. Yesu akajibu akamwambia, 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna basi umeyapata yapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu? Wewe unaona, si unaona vile alikuwa anajaribu kuprove point. Kwani wewe ni mkubwa kuliko baba yetu? Kwani baba yao alifanyaje? Sikiza. Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake. Alisema yeye ni Msamaria, si Myahudi. Amerudi kwa Yakobo. Yakobo ni Myahudi. Umeona kuchanganyikiwa? Eh? Umeona kuchanganyikiwa? Amesema Myahudi na Msamaria wataongea nini? Huku amekuja kumalizia ya kwamba Yakobo ni baba yao. Wakati ambapo hauelewi Biblia unachanganyikiwa. Haujielewi. Leo unasema wewe ni Myahudi, kesho wewe umezaliwa na Mungu. Yaani umechanganyikiwa. Bwana wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa hatuwezi kukuelewa wewe uko wapi. Ndio maana yake unahitaji kusoma neno, uelewe neno. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza jibu lile Yesu alimpatia. Yesu akajibu akamwambia, yule mwanamke akamwambia, walakini kajibu niko wapi hapa? 12. Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe na wanyama pia? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Underline jina milele. Yeah. Hii ya Yakobo ni ya muda, lakini ambayo nitakayotoa mimi kama Mungu ni ya nini? Ni ya milele. Lakini watu wengi wanakuambianga unapokunywa maji ya Yesu unapoteza, unakunywa tena, unapoteza, unakunywa tena. Hujawahi pata ya kwamba mtu anaokoka kwa mwaka mara 12. Kama umeokoka mara 10 mwaka huu, ujue bado hujakunywa maji. Huo unakunywa ile ingine ya Bamba Water. Ninakuambia ukweli. Kama umeokoka kweli, maandiko inasema unapewa, unakunywa maji mara moja na ya milele. Si hivyo maandiko ndivyo imesema? Eh?
Ndio.
Lakini wewe unakunywa, ukisikia Boni Mwaitege anakuja unasikia kuokoka. Ukisikia Solomon Mkubwa akikuja unasikia kuokoka. Yaani kila wakati wewe unataka kuokoka. Yesu amesema ya kwamba anapotoa maji yake anayatoa mara moja na ni ya milele. Jina milele inamaanishaje?
Forever.
Eh?
Forever.
Milele inamaanishaje?
Kabisa kabisa.
No, simu niambia hata na Kigiriama basi.
Kamare kamare.
Kamale?
Kamare.
Hey. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiza hapa. Sikiza, sikiza. Nitakayompa mimi hataona kiu milele, milele. Hataona kiu milele. Sikiza sasa. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake. Itakuwa ndani yake. Itakuwa ndani yake. Ndani yake. Ndani yake. Nimesema ndani yake mara ngapi?
Mara tatu. Mara tatu.
Yale maji nitakayompa mimi itakuwa ndani. Ndani ya nani?
Yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapokunywa maji haya ndani yake, ndani ya nani? Si yako, yake. Haleluya. Itakuwa ndani yake. Inakuwaje? Asante mami, asante sana. Nenda usikize neno. Nitamaliza tu hii dakika moja hii. Tumpigie makofi huyo mama. Atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Anapokunywa maji haya ambayo Yesu anayatoa, ndani yake atakuwa anabubujikwa na uzima wa milele ndani yake. So mpendwa, wakati unapookoka unasema utaokolewa leo. Wakati unapopokea wokovu unabadilishwa na kuwa kisima chenyewe. Nitarudia, unajua haujanisikia. Wakati unapookoka wewe unabadilishwa kuwa kisima, kwa sababu maandiko inasema chemichemi ya uzima inabubujika. Haleluya, inabubujika. Na huyu mwanamke akaleta fujo tena, yani hakuelewa hiyo. Hebu sikia ile fujo alileta. Huyu wanawake wana shida sana, wana maneno. Wanasayansi wanasema ya kwamba mwanamke anaongea maneno zaidi ya 3,000 kwa siku na mwanamume 2,000. Bwana Yesu hivyo ndivyo wanasayansi wanasema. Na nataka kuamini kwa sababu Yesu amezungumza maneno machache sana hapa, lakini mwanamke anazidi kuongea tu. Hebu sikia. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka maji. Alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka kuteka maji kila siku na saa 6 alikuwa amechoka. Wakati unapobebeshwa mzigo wa dini, wakati unapobebeshwa mzigo wa dini, mzigo wa vitu ambavyo havina maana, unafikiria ndio maji halisi, inajaribu kufanana na ya Yesu lakini sio ya Yesu. Wakati unabeba mzigo wa dini, unabeba mzigo wa dini. Dini, dini, dini ni baya kuliko shetani. Dini ni baya kuliko shetani. Hebu nisikize, kuna tofauti ya dini na kanisa. Hebu niangalie hapa. Kuna tofauti ya dini na nini? Na kanisa. Kanisa ni lile Yesu amejinunulia mwenyewe. Dini ni vile watu wanafikiria kuhusu Mungu. Umenielewa? Mwimbaji aliimba juzi akasema, nimetoa mafungu ya 10, nikakuabudu, nikafunga, nikafanya, lakini Bwana, Bwana umeniacha.
Kwa sababu dini inakwambia kufanya mambo yale Mungu hawezi kukuacha. So wakati ambapo mambo yamekuja magumu, unaanza kujiuliza, na nimefanya hivi, mbona tena ameniacha? Kwa sababu dini inakubebesha mizigo ya kufikiria mambo hayo. Hayo ndio yanafanya Mungu akuweke wakati unapotenda. Huyu Msamaria Myahudi aliyetoka katika, aliyekuwa anakunywa kisima cha Yakobo, alikuwa amebeba dini, ilikuwa imemkandamiza. Wakati alisikia ya kwamba atateka maji mara moja na hata waiona kiu kamwe, hakujibishana tena. Nipe hayo maji. Haleluya. Nipe. Ambia jirani, nipe hayo maji wewe. Dini inabebesha watu mizigo mingi mingi, siwezi kuyataja. Nilikuambia leo nitataja vitu tofauti tofauti, na ninakuomba kwa sababu ninaweka semina ya siku 4. Wewe njoo usikize mafundisho. Ukiwa na swali uliza. Kuna mambo nataka kutaja hapa na mambo yale tafadhali naomba unisaidie kukuja kusoma uelewe Biblia. Hata kama hautakuja, sikiza kwa redio na nitakuwa ninafundisha. Dini ilikuambia Mungu hutafutwa kwa njia gani? Sadaka. Dini ilikuambia Mungu hutafutwa kwa njia gani? Kufunga. Dini ilikuambia Mungu hutafutwa kwa njia gani? Kwenda mlimani. Dini ilikuambia Mungu hutafutwa kwa njia gani? Kwa njia ya vitu tofauti tofauti. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba dini imekubebesha mizigo na maji ambayo ni fake. Mungu hatafutwi kwa njia ya mlima, hatafutwi kwa njia ya kuomba na kufunga. Mungu anatafutwa katika kumjua Kristo. Sijui kama umenipata. Kumjua Kristo ni kumjua Mungu. Haleluya. Kumjua Kristo ni kumjua Mungu. Watu wengi wametoa sadaka, watu wengi wametoa fungu la kumi, waleti yao imeumia, wametoa mafungu ya kumi, wamekuwa waaminifu, wamekuwa waaminifu kwa huduma, wamekuwa waaminifu, lakini hatimaye bado wanazidi kuumia kwa sababu wanafikiria mambo yale ndio Mungu anafurahishwa nayo. Sikiza kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka 4, maandiko inasema ibada iliyo ya haki na ya kweli kwa Mungu ni wewe kujitoa kama hekalu la Mungu lililo hai. Kuna mtu amekufa moyo, amefanya mambo haya juzi. Wapendwa, nataka niwaambie kesi ambayo ni tofauti kwa maisha yako. Nimepatana na mama ambaye alikuwa na mzee wake ambaye amepata accident, mtoto wake ameaga, alafu alikuwa mwaminifu katika mambo hayo yote. Akaniambia, mchungaji, siwezi kuamini ya kwamba nimepoteza mtoto na mzee wangu ni mgonjwa, yuko hospitalini, niko na deni ya milioni 1.5 na nimekuwa nikilipa mafungu ya 10. Kwani huyu Mungu yuko wapi? Injili kiporo inafanya watu wanaumia, wanafikiria Mungu hawasikii, kwa sababu unaambiwa vitu hizo ndizo unatafuta Mungu nazo. Wakati utakapopatwa na shida, shida ikupiga vizuri, jaribu likuje, utaanza kutetesha Mungu kwa sababu ulifikiria matendo yako ndio inakuokoa. Wapendwa, mwanamke Msamaria alibeba mtungi, akakuja na mtungi saa 6. Mara hiyo wewe unafikiria ilikuwa ni mara ya kwanza kukuja hapo saa 6, ina maana alikuwa na mazoea ya kuja kuteka maji, lakini maji aliyokuwa anateka ilikuwa imemshokesha, lakini alihitaji kutolewa katika ufunuo wa injili ya matendo, injili ya kifo, injili ya maji ambayo hayana uhai, na aingizwe kwa injili ya maji ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama tunaelewana, niinulie mkono wako kama tunaelewana.
Owa. Bikala.
Sikiza. Hapa kuna kesi, hapa kuna kesi. Nimekupatia reference verse Romans 12:1-4. Sitasoma, nenda kasome nyumbani. Sawa? Ninakupatia references uende ukasome nyumbani kwa sababu time is not on our side. Aha, sikiza sasa.
Kumeleta shida ingine gani? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Sikiza. Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo. Na Yesu anapenda familia. Hataki apewe maji mtu mmoja mwingine akose. Piga Yesu makofi mazuri. Hakikisha kama umeokoka, hata mmeo amepata maji tafadhali. Hata wakati Adam mke wake alichukua tunda, alimkumbuka mmewe akampelekewa, hata kama ilikuwa ni dhambi akampelekea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukipata maji ya uzima pia kumbuka mmeo, kumbuka mke wako, kamlete akanywe maji. Haleluya. Unajua kanisani tuko na wamama wameokoka, wazee wako nyumbani. Kwa wazee wameokoka, wamama wako nyumbani. Yesu akamwambia kalete mmeo.
Oh.
Hebu sikiza ile story nilikuwa nawaambia jana. Iko hapa. Sikiza. Nenda ukalete mmeo.
Oh.
Alikuwa na mme kabla hajaokoka. Na wewe bado unataka kuokoka upate mme. Haleluya, watoto wa Mungu. Sikiza. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo uje naye. Uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mme. Aya. Na hii ndio shida tuko nayo. Watu hawataki kukubali wameolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Watu hawataki kukubali wameolewa na wameoa. Kama umeoa ndugu, sema nimeoa. Kama umeolewa sema nimeolewa. Hakuna kitu itafanyika duniani. Haleluya.
Mm.
Kama uko na watoto sema niko na 12. Hakuna mtu atakupiga. 17. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mme. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mme, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa hivi siye mmeo wako. Hapo umesema kweli hapo. Yaani unaona Yesu alikuwa anamwambia amesema kweli, na amemwambia kwanza ya kwamba hana mme. Hana mme kwa sababu wale alikuwa nao tano si wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa si wake, lakini alikuwa na manage kukaa nao. Vijana wengi wanaokoka wanaenda kanisani ili wapate kuwa wana harusi. Mbwembwe. Huku sijui wanaimbia gani ile. Hiyo ndio inafanya wakuje kanisani. Wakioa tu. Si ameoa? Halo.
Hello.
Wengine wanaenda ili waingizwe katika chama cha kutoleana mchango, kununuliana sufuria, kufanya nini. Sikiza, kama hautafuti Mungu kwa njia ya kutaka kumjua, kwa njia ya Yesu, sio hiyo imekuleta katika ushirika. Hakuna wakati utatosheka, kwa sababu utakuwa unahama hii ukienda ile, ukitoka ile ukienda ya kule, ukitafuta maji. Kuna watu wengine nasikia wanapewa nyota. Oh, nyota sijui ya nini, sijui nyota waliambiwa na wapi, inatoka wapi. Ati kuna nyota yako ambayo iliibiwa, sijui nyota yako sijui inang'alia wapi, sijui ilinyang'anywa na nani. Yaani uganga ambao umeingizwa kanisani kwa njia ya watu kufikiria ya kwamba wao ni wajuaji sana kuliko Mungu, ndio imefanya watu wanakoniwa koniwa bila kujielewa. Mtu anayekuja kukuambia nyota yako imeibiwa, alikuwa hapo, alikuweko kwa akiona iliibiwa. Kama aliona ikiibua, yeye ndiye aliiba. Halo? Namba 2, hiyo nyota anakuambia iliibiwa, alikuambia iliibiwa, ilikuwa imewekwa na nani? Halo? Unajua watu wajiulizegi maswali. Hiyo nyota ambayo umeambiwa iliibiwa, uliambiwa ni nani alikuwa ameiweka mwanzo? Tuko hapa kweli?
Mm.
Watu wamefananisha injili. Uganga umetoka kanisa, umetoka kichakani ukaja kanisani. Watu wanataka tu kuombewa, muombezi, muombezi, muombezi. Yesu anamwambia mwanamke, unapokunywa maji haya wewe mwenyewe unageuka kuwa kisima, ndani yako unaanza kububujika maji ya uzima, si unaenda ukitafuta maji. Sijui kama unanipata. Mami, unanipata? Wewe unakuwa kisima chenyewe, unabubujika chemichemi ya uzima. Yaani wewe ndio unakuwa kisima. Lakini Wakristo wameokoka Na huku wao wanaenda kutafuta, na wao wenyewe wanapotafuta wanapata conman, anawachenga, anawaitisha pesa, wanatoa. Halo. Maandiko imesema wewe unakuwa chemichemi inabubujika, wewe ndio unabubujika maji ya uzima. Mwanamke akaambiwa kaleta wa mumeo, akaja akasema sina mme. Ndugu, dada, kijana, kama unataka kuoa unaweza kuoa hata kabla hujaokoka. Mwanamke Msamaria alimanage kuwa na waume watano na hajaokoka. Sasa wewe unataka kuokoka ndio uoe? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama watu ambao hawajaokoka wako na ndoa nzuri, wanakaa nayo, hata wengine wananunuliana zawadi ya magari na hawajaokoka. Wewe unataka uokoke ndio uoe na uoe. Ya pili imefanya watu wamesubaa, wamekaa kama sima. Hata sima ni mzuri, tunaweza kula tukashiba. Wanakaa hata siwezi kuelewa ni kama nini, kwa sababu watu hawajielewi na wanasema wameokoka, tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza. Sikiza hapa. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona wewe uko nabii, wewe unabii wewe. Watu wanataka kuambiwa mambo yao ndio waanze kujua mtu ni nabii. Nikuite hapa, njoo hapa. Kwenu niliona jana kwenu. Najua kwenu wewe ninakuona sana. Huyo ni nabii, amejua mambo yangu. Umesikia venye? Si wewe wa kwanza. Wakati aliambiwa alianza kumpea jina Yesu, yeye ni nabii. Si nabii, ni Mungu. Haleluya. Kwa sababu watu wanafikiriwa kuambiwa historia zao, hiyo ni unabii. Sikiza, unabii si kuambiwa vile umerogwa, unabii si kuambiwa vile majirani wamekufanyia, unabii si kuambiwa vile vitu vinakuzunguka. Hiyo ni hali ya kawaida na ninaweza kutabiri tu. Sasa kuangalia hivi nikakuangalia psychology nikaona hata umefutwa kazi na nikajua. Sasa hiyo imenifanya nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haswa kuna watu wameingia katika huduma na ndio wanafanya watu wasiokoke. Wazee wamekataa kuokoka kwa sababu wanaona shida iko kanisani. Wamama wanarukarukishwa namna hii. Wewe utaendaje kanisa uketi chini uone mke wako ambaye umeoa kwa kitanda, ye anazunguka zunguka hivi mbele ya watoto, eti anatolewa pepo huku akifungwa maleso akipiga kelele. Halo, wazee wanakaa nyumbani. Halo, hawataki kuona sarakasi. Na huyu pepo ambaye anayekuja kutolewa amekuja asubuhi akiwa na gari lake, ama amekuja na baiskeli, pikipiki, akapaki pale, ama akawekwa akaingia akiwa soba, amesuka nywele yake vizuri, amejielewa akitoka nyumbani, akakuja akasikiza ibada, akaomba, akapiga sifa, akaabudu, akaendelea na huduma, ikafika fungu la 10 akatoa, akaendelea hivyo. Mara ya mwisho wakati amemaliza ibada ikafanywa dakika 15 mahubiri, alafu ikasemekana yeye mwenye kufanya mambo hayo yote ana pepo. Kwa hivyo pepo imehudumu, ikatoa mafungu ya 10, ikafanya nini, inangojea tu kutolewa. Yaani ilikuwa imekaa imengojea utoe fungu la 10, ufanye hivi, ufanye hivi, alafu sasa wakati mnaenda nyumbani ndio itolewe saa hiyo. Psychology. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo pepo, wewe mnaona hiyo pepo ni genuine kweli? Watu wanarushiwa vitu, wanafikiria kwamba ni pepo wanatolewa. Yaani mahali Yesu yuko, mahali pale ambapo niko ninahubiri, ukae pale kutoka asubuhi mpaka jioni ukingoja nikutoe pepo, na umesikia injili na injili sikutoe pepo. Hiyo kanisa limekufa. Injili yenyewe inapaswa nikihubiri hapa, kama kuna mtu ana pepo hapa saa hii angekuwa anaanguka mwenyewe. Hata mimi simgusi. Kwa sababu injili ndio nguvu ya Mungu. Kwani ni mimi ninasema? Siwache nisome hiyo alafu tumtamatishe. Tutarudi hapo ndio tutamatishe na mambo mawili kwa hapo. Sikiza kitabu cha Warumi 1:16. Watu wanachezewa psychology. Wakiona mchungaji, kama mchungaji kale karefu keusi kalikuwa kanasemaje pale?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 1:16, sikiza. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Injili ni nguvu za Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili ndiyo nguvu ya Mungu. Injili ndiyo nguvu ya Mungu. Injili. So wakati pepo inasikia Injili, haipaswi kukaa. Ulize Filipo, kitabu cha Acts 8. Alipoingia Samaria akaanza kuhubiri Injili, alikuwa anasikia pepo zikilia zikienda, wale wanaukoma wameponywa, sijui hata hakuwa anakaribia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Injili ndio nguvu ya Mungu. Watu wanafikiriwa kwa kuambiwa I prophesy ati my prophet, my prophet, my prophet, my prophet. My prophet, my prophet. Naye prophet anapojua yeye ni prophet, anaweka my prophet tu, anaongezea 2000. Halo watoto wa Mungu. Sikiza vile maandiko inamalizia hii aya, kitabu cha Yohana. Andiko hili, hii ni andiko muhimu. Yesu akamwambia, maana baba zetu waliabudu katika mlima huu. Sikiza sasa, hapa kuna mambo. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa sio mmeo. 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona wewe unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema mahali patupasapo kuabudiwa. Yesu akamwambia, mama, unisadiki saa hii, saa inakuja ambayo hawatamwabudu Baba katika milima wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Underline kujua. Shida ya watu ni kujua. Haleluya. Wanafanya ibada ya kutokujua. Mtu anapoteza kutoka asubuhi mpaka jioni, ibada ya kutokujua. Haleluya.
Amen.
Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao umwabudu. Mungu ni roho, nao wanaomwabuduo yeye imempasa kumwabudu katika roho na kweli. So wakati mwanamke alipokuwa anahubiriwa, akaambiwa ya kwamba tunazungumza mambo ya roho hapa, hatuzungumzi kuhusu maji ya kuonekana. Katika uwanja huu nimekuletea injili ya Kristo ambaye ndiye maji ya uzima. Unapompokea, shida zako za imani zinatoweka na unaanza kuwa kisima mwenyewe. Hautakuwa unahadisiwa. Injili ikawa tamu, ikawa tamu. Wakati mama alipokea, aliona mtu ameacha mitungi. Yesu alichangaa, jamaa, mtu ameacha mitungi, akakimbia akaenda Samaria, akawaambia kujeni muone mtu. John, wakati injili inapokuingia wewe mwenyewe unajituma kuhubiri, hautumwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ni kuhusu Kristo, yeye ndiye anapeana maji ya uzima.
Amen.
Maji haya ni ya uzima, si maji ya bamba water, si maji ambayo ati mimi watu wanapenda sarakasi, nichore picha niiweke kwa maji. Ule mchungaji ako na upako mpaka unatembea kwa maji. Kwa sababu Paulo handkerchief zake zilikuwa zinaponya watu. Wewe unafikiria Paulo aliwaambia wafuate handkerchief? Wao ndio walijaribu wakaona hiya, na hii kitu inafanya kazi. Kama vile naweza toka ukuje uguze mawe hapa upate inafanya kazi. Wakaanza kukimbia wakifanya. Si Paulo aliwaambia wafanye hivyo, wala hata Paulo hakuambia wafanye, wao ndio walifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unapotembea ukiwa na upako wa Mungu, chochote unachogusa kinaitwa kimepakwa. Ndio maana yake maandiko inasema unabubujikwa na maji ya uzima. You become the well. Wewe unakuwa kisima. Hauendi ukitafuta visima.
Leo uko wapi? Kesho uko wapi? Ukimesikia nabii amekuja, uko kule. Wewe kwani uamini kile kitu uliamini? Sijui kama umenipata. Hauamini kile uliamini. Halo wapendwa. Ama unataka niongee polepole? Hauamini kile uliamini. Tunapokuja kwa uwanja kama huu, kazi yetu ni kuhubiria wale ambao wameshikwa na dini. Tuondoe minyororo ya dini. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Kristo. Wale ambao hawajaokoka wameshikwa na minyororo ya dunia, tuwaondoe katika minyororo ya dunia, wote tuwalete kwa Kristo. Kristo aweke huru. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Sema nataka maji hayo. Sema nataka maji hayo
Nataka maji hayo ya uzima.
ya uzima. Chana na hii maji zingine. Hata ukipata pale kanisani nimeweka maji ya kuuza, usinunue. Hiyo ni fake. Sawa?
Amen.
Umesikia vile nimekwambia?
Amen.
Hata kama kanisa ile itajaa watu 1000, upate nimegeuka ninauza maji 1000, usinunue. Nimekuambia saa hii. Sawa?
Amen.
Itakuwa nimekuwa mchungaji wa tumbo, sio wa roho. Haleluya.
Amen.
Watu wamegeuza, nimekuambia ninapotamatisha, watu waliweka injili kando, wakachukua filosofi zao wakaleta. Mganga akatoka kichakani akaja akavaa tai kama hii, akakaa pale kanisani. Sasa yeye ndiye anaabudiangwa, yeye ndiye huwa anaona watu kama daktari. Kila Wednesday unaingia, unasema shida zako, unatoka, unaacha kile umeacha. Kwa sababu wewe ulipookoka hakukuambia umepokea uzima na maji ambayo unapaswa kububujika. Bwana Yesu asifiwe. You become the well. Uganga umekuwa amplified. Sikiza ninapotamatisha ya kwamba, hebu niambie, hebu nisikize makini. Mtu yule anayeenda kwa mganga anapewa chumvi ama anapewa meno ya kuku. Meno ya nini?
Ya kuku.
Anaambiwa shika hii meno ya kuku kaweke pale kwako dukani, wateja watakuja. Na mtu yule ameenda kwa mchungaji akapewa maji ama mafuta ya anointing aweke kwake dukani. Hao wawili sio waganga?
Waganga. Waganga.
Mbona wazee hawaongei? Hao wawili sio waganga?
Ni waganga.
Wakati unapookoka unaitwa mtoto wa imani. Imani ni nini? Imani ni kuamini kitu ambacho hauoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wanataka wapewe Yesu na wapewe kitu kingine hapa. Shika hii maji ukanyunyuze kwako kwa mlango. Juzi nilipatana na mama na kikombe. Kai, nilimhurumia na nikamsimamisha nikamwambia, mama, why are you doing that? Nimetoka hapa ninaenda nyumbani. Mahali nilishuka sikuwa ninajua hapo kuna kuwaga hivyo. Yule mama ilikuwa nimechelewa kwa kafyo imepita kidogo. Kapata mama ananyunyuza maji hapo na kikombe hapo nje. Kasema, kamuuliza mama, mbona unafanya hivyo? Kasema haya maji itanisaidia Mungu kunilinda usiku. Ai. Nani? Mungu. Amewekwa kwa nini? Kumbe yule aliyempa ni mganga na amevaa suti na anasema Bwana Yesu asifiwe kama mimi. Itakuwa ni ngumu kutofautisha kama haujui. Maandiko imesema kuhusu kujua kuhusu mwanamke, haujui. Shida ya kanisa ile tuko nayo saa hii ni kutokujua ya kwamba ulipompokea Kristo umepewa wewe, umefanywa kisima chenyewe, unabubujika maji ya uzima, unapea watu uhai. Wakati unapopata mtu mgonjwa unampa uhai, wakati umepata mtu ambaye ameishiwa na maisha unampa uhai, na leo ukimpa uhai anakuwa kisima, unabukisha mwingine naye anakuwa kisima, unaenda kwa mwingine unamfanya kisima. Hiyo ndio kazi yako, si kuzunguka ukitafuta visima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kasome nyumbani ya kwamba Kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Yohana wa kwanza 5, anzia mstari wa 9. Ya kwamba Yesu Mungu, Yohana anaandika anasema ya kwamba Mungu ako na ushuhuda, na ushuhuda huu amemwekea mwanawe, ya kwamba uzima unapatikana ndani ya mwana, na yule ambaye hana mwana hana uzima. Hii ina maana ya kwamba ulipompokea Yesu ulipokea uzima wa milele. Kijana, wakati ulipompokea Yesu ulipokea uzima. Sema ninao. Si useme kama unaelewa. Sema ninao. Sitafuti uzima wa milele. Ninao. Nani yako na simu kasome hapo kimstari wa 13. Inasema ya kwamba wewe ulipo, yule anao mwana anao uzima wa milele, yule hana mwana hana uzima. Kama unakimbia huku na kule ukina umeokoka hauna uzima. Wewe ni kifo kinatembea.
No other God can be called a friend.
Haleluya.
No other can be called.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofanyika kuwa kisima, unabubujika na maji. Hata majirani hauwezi pigana nao kwa ajili ya pegi. Pegi za kuanikia nguo. Unaweza kung'ang'ana. Ati hii pegi ni yangu, kamba zile. Oh, sijui nini. Sijui mimi ndio napaswa mtungi.